Wapo watu ambao wamepambana wakiwa na matumaini kwamba watakapofika mahala fulani watafanikiwa, lakini mauti imewatangulia mbele. Katika nyakati ambazo walikuwa wanasema kwamba ikifika muda fulani nitafurahia maisha, nitaenjoy, lakini hawakufika. Matokeo yake mauti imekutana nao, imekatisha furaha yao ambayo walikuwa wanatumainia. Hawajui kwamba itakuwa ni lini, lakini mauti ikawajia mbele ya safari. Kwa hiyo zile ndoto za kusema kwamba wataenjoy zimekatika. Hawakujua kwamba yale maisha waliokuwa wanaishi ndio maisha halisi ya duniani wanayoyaishi. Hata kama uko kwenye chumba kimoja, unapaswa kufurahia maisha yako mwenyewe, kujipa nafasi mwenyewe. Hata kama una watoto, ni kweli una uhitaji wa watoto, lakini unapaswa kufurahia. Haya ndiyo maisha yako umepewa ya kuishi. Hata kama unangojea watoto, lakini endelea kufurahia maisha yako. Acha kungoja mpaka utakapopata watoto ndipo utajifurahia, ndipo utaburudika, ndipo utajipa nafasi ya kupumzika, ndipo utajipa nafasi ya kuenjoy. Hapana, wakati unangoja muujiza huo, furahia maisha yako, jipe nafasi, nenda mahala kapumzishe akili yako, nenda mahala kaseme Mungu asante kwa nafasi hii, hata kama kuna changamoto fulani, lakini nina enjoy, lakini nafurahia, maana hautapata muda mwingine wa kusema huu ndio muda sasa nataka ni enjoy. Na matokeo yake mauti itakukuta ukisubiria siku ya kufurahia na hautafurahia. Huwezi kujua wewe muda wako wa kuishi duniani ni muda wa namna gani. Wewe ukinaposema kwamba mpaka ifike muda fulani, mpaka nipate kitu fulani, mpaka niwe kama mtu fulani ndipo nitaenjoy. Je, umetambua mauti itakujia muda gani? Kwa hiyo furahia maisha ulio nayo. Uko kwenye nyumba za uswahilini hapo hapo, uwezo wako wa kulipa kodi ulio nao, furahia maisha yako. Furahia maisha yako hata kama uko kwenye chumba kimoja hakina hata umeme, furahia maisha yako. Hayo ndiyo umepewa duniani. Unapoamka asubuhi, uifurahia asubuhi yako. Ndiyo siku pekee, haitatokea tena. Inapoondoka siku imeondoka. Hayo ndiyo yanaitwa maisha. Unapoamka asubuhi, pamebadilika, hali ya hewa imebadilika, haitajirudia tena. Kwa hiyo ukishindwa kuifurahia hiyo siku, hizo nyakati, huo ujana wako, hakutatokea tena siku za kufurahi mpaka utazeeka. Nataka nikwambie, usisubiri akupe furaha mume wako, tafuta furaha yako mwenyewe. Usisubiri akupe furaha mke wako, tafuta furaha yako mwenyewe. Siku ya kuishi unayoishi ndiyo unatakiwa kutafuta mwenyewe furaha yako. Furahia maisha yako, usitegemee mtu akupe furaha, usitegemee mtu mwingine asababishe furaha yako. Maisha yako hapo hapo ulipo, furahia maisha yako. Hautapata muda mwingine wa kufurahi. Siku unayoamka ndio siku ya furaha kwako, ndio siku ya kuenjoy kwako. Usisubiri siku fulani ndio uenjoy. Usisubiri ununue gari ndio uenjoy. Usisubiri uende kwenye nyumba ya kifahari ndio uenjoy. Usisubiri uanze kutazama maisha kama ya wengine wanavyoishi na wewe uje uishi ndio uenjoy. Hapana, wakati unasubiri hayo mambo, wakati unasubiri hayo maisha, furahia maisha uliyopewa. Hayo ndio maisha, maisha yako ndio hayo. Hilo ndio neno linaitwa maisha. Hakuna mzoefu wa kuishi kesho yake. Tunakuwa wazoefu wa kuishi leo yetu. Natuma salamu kwa marehemu watarajiwa, maana hata ninyi hapa, wewe na mimi ni marehemu watarajiwa. Kina Spaki wamekufa, wamelala mauti, huenda walijipa matumaini wataenjoy. Wapambania kwanza familia, wapambania kwanza mke wake, apambania kwanza mume wake, apambania kwanza familia. Yeye akajisahau, msongo ukazidi, mawazo yakazidi, mwisho wa siku pressure, moyo ukaenda mbio, ukakosa namna ya kutrendi mle ndani, ukazima na ukafa, ukipambania familia, ukipambania. No, hata kama unapambana, usipambane kupita kiasi ukajidhuru mwenyewe. Furahia kwanza, jipe nafasi kwanza mwenyewe, thamini maisha yako. Naam, Bwana Yesu asifiwe sana wana na binti za Mungu. Kwanza kabisa nikusalimie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahali pale ambapo upo unaponitazama na kunifuatilia. Mimi ni mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian. Tena katika siku ya leo Mwenyezi Mungu ametupatia neema ili tuendelee kuishi, lakini pia kuweza kuendelea kuumega mkate wa uzima. Leo niko katika madhabahu na Bwana amenipa neema tena ya kurejea kwa ajili ya kukupatia ujumbe kwa nyakati hizi tunazoishi. Sasa mtazamaji wangu, mahala ambapo ulipo, funika macho yako tupate kuomba. Ninakushukuru Mungu kwa neema yako ya kipekee ambayo umeiruhusu mimi na mtazamaji wangu tupate kujifunza neno lako ambalo ndio nguvu yetu, neno lako ndio ushindi wetu. Asante kutuamsha, asante kutupitisha katika kila namna ambayo umetupigania. Jina lako lipate kuinuliwa. Na majira haya Mfalme, tunapoenda kujifunza neno lako, uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mpenzi mtazamaji wangu, mahala pale ambapo ulipo unaponitazama leo, nataka nikuletee somo ambalo litakuletea mwamsho ndani ya moyo wako. Ni jambo ambalo la kipekee sana. Nisikilize mtu wa Mungu.
Katika Zaburi 90 na ule mstari wa 12, maandiko matakatifu yanazungumza na kusema, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu tupate moyo wa hekima. Ninarudia tena katika Zaburi 90 mstari wa 12, Biblia inasema basi utujulishe kuzihesabu siku zetu tupate moyo wa hekima. Baba anatakiwa atujulishe kuzihesabu siku zetu tupate moyo wa nini? Wa hekima. Haya ni maandiko matakatifu yanatuonyesha ya kwamba hii sio kwamba kuhesabu siku ni kama kalenda. Haimaanishi kwamba tuanze kuzihesabu siku zetu kama kalenda, lakini tunatakiwa tutambue thamani ya muda wetu tunaotumia hapa ulimwenguni. Tujitambue tunatumiaje muda wetu, tunatumiaje siku zetu, masaa yanayopatikana kwa siku tunayatumiaje. Mungu amekuwa ni wa baraka, anatuachilia masaa 12 kwa siku, na anatuzawadia namna gani ambavyo wewe kwenye maisha yako unatumia muda wako kwa siku. Kwa hiyo anaposema utufundishe kuhesabu siku zetu, tupate hekima ya kujua, tupate hekima ya kutambua. Haina maana kwamba tuhesabu kama kalenda, isipokuwa anamaanisha tuweze kutambua thamani ya muda wetu, tuweze kutambua maisha yetu yako katika muda, yapo katika majira. Tutambue tunautumiaje muda wetu wa kuishi hapa ulimwenguni. Tunapokuwa tunaamka asubuhi, ule muda ambao tumepewa kuanzia saa 12, je, umepangilia mpangilio wako wa maisha? Umepangilia ya kwamba siku ya leo nitakapoamka nitafanya 1, 2, 3 litaleta faida kwenye maisha yangu? Je, unapoamka katikati ya usiku wa manane unatumiaje masaa haya unapopata kuamka usiku wa manane? Unapoamka asubuhi unatumiaje masaa yako ya asubuhi? Unapofika jioni unatumiaje masaa hayo ya jioni? Kwa hiyo maandiko matakatifu yanatuonyesha kwamba tutambue thamani ya muda wetu wa kuishi hapa ulimwenguni, tujue tunautumiaje, ni nini tufanye kwa masaa fulani, ni nini tusifanye kwa masaa fulani. Wakati fulani unatakiwa uwe mahala gani, wakati fulani unatakiwa uende mahala fulani, mwaka huu unatakiwa ufanye kitu fulani, mwezi huu unatakiwa ufanye jambo fulani. Lazima uwe na ratiba na kutamani na kutambua thamani ya muda wako. Unajua maisha yanaendelea, na ndio maana unaona kila mara ambapo unapoona watu wamekuwa busy, wanasema kwamba ngoja nipambane ili nipate mafanikio, halafu ndipo nitakula starehe, halafu ndipo nitafurahia maisha, halafu ndio nitapumzika kidogo, ngoja nitafute maisha, ngoja niwapambanie watoto. Ndio, ni kweli, ni wazi kwamba tunapaswa kupambania watoto. Ni kweli, ni wazi kwamba tunapaswa kuipambania familia. Ni kweli, ni wazi kwamba tunapaswa kupigana kwa ajili ya kesho. Huu ni wajibu, lakini ni jukumu la kutambua ya kwamba hatuna siku ambayo tutasema sasa hapa ndipo tunapaswa kuanza kula maisha, bali unatakiwa kujua siku unayoishi ambayo umepewa uhai ndiyo siku ambayo maisha yako yanahesabika. Hakuna siku ambayo utaingoja ya kwamba utakapoifikia ndipo utakula starehe, ndipo utafurahia, ndipo utachekelea, ndipo utapumzika. Hakuna siku hiyo, bali kila kunapokucha umezawadiwa siku ya kufurahia, siku ya kujikumbuka, siku ya kujipa furaha ya kutabasamu. Hata kama haujafikia malengo unayoyataka, hata kama hujafikia kununua ile gari unalolitaka, hata kama hujafikia lengo la kujenga ile nyumba unayoitaka, lakini maisha yako kwanza ni ya muhimu. Masaa uliopewa unatakiwa kuyafurahia, unatakiwa kuenjoy, kwa maana hautakuwa na siku nyingine ambayo inakuja mbele yako kwamba hii ndiyo siku ya kuenjoy. Kila kunapokucha kunaibuka na mambo yake, kunaibuka na changamoto zake. Kwa hiyo kumbe hakuna siku ambayo utaamka utasema sasa haya ndiyo maisha, ninatakiwa nianze kufurahia. Watu fulani wakasema ngoja nipambane sana ili kusudi nitakapofikisha muda fulani nitakuwa nimepumzika sasa. Ni kweli unaweza kuwa na mawazo haya, lakini nataka nikwambie kadri siku ambapo maisha yako yanafanikiwa na changamoto zinaongezeka. Wakati ulikuwa unasema nikifanya hiki, nikifanya hiki, nikifika hapa ndipo nitastarehe, lakini imekuwa tofauti. Umefikia hayo maisha, kumeibuka changamoto fulani. Umefikia hayo maisha, kumeibuka huzuni fulani. Umefikia hayo maisha, kumeibuka migogoro fulani. Maana hakuna siku ambayo utasema sasa huu muda ndipo nitafurahia na familia yangu, ndipo nitafurahia maisha yangu, ndipo nitaanza kuchekelea. Hakuna siku hiyo kwa mwanadamu, kwa maana anakokwenda anakuwa hajui, maana unakoelekea unakuwa utambui. Kwa hiyo unatakiwa kuthamini muda wako, kuhesabu majira uliopewa, ndiyo majira yako ya kufurahia, hata kama ndoto zako unazozitaka hazijatimilika, hata kama hujamiliki hayo magari, hata kama hujamiliki hayo majumba, unapaswa kutumia furaha yako katika mapungufu ulionayo, katika changamoto ulizonazo, katika kila aina ya maisha unayoishi kwa siku. Ndiyo muda pekee wa kufurahia maisha. Hakutatokea tena muda wa kufurahia maisha. Kuna watu waliendelea kupambana. Wapo watu ambao wamepambana wakiwa na matumaini kwamba watakapofika mahala fulani watafanikiwa, lakini mauti imewatangulia mbele.
Katika nyakati ambazo walikuwa wanasema kwamba ikifika muda fulani nitafurahia maisha, nitaenjoy, lakini hawakufika. Matokeo yake mauti imekutana nao, imekatisha furaha yao ambayo walikuwa wanatumainia. Hawajui kwamba itakuwa ni lini, lakini mauti ikawajia mbele ya safari. Kwa hiyo zile ndoto za kusema kwamba wataenjoy zimekatika. Hawakujua kwamba yale maisha waliokuwa wanaishi ndio maisha halisi ya duniani wanayoyaishi. Hata kama uko kwenye chumba kimoja, unapaswa kufurahia maisha yako mwenyewe, kujipa nafasi mwenyewe. Hata kama una watoto, ni kweli una uhitaji wa watoto, lakini unapaswa kufurahia. Haya ndiyo maisha yako umepewa ya kuishi. Hata kama unangojea watoto, lakini endelea kufurahia maisha yako. Acha kungoja mpaka utakapopata watoto ndipo utajifurahia, ndipo utaburudika, ndipo utajipa nafasi ya kupumzika, ndipo utajipa nafasi ya kuenjoy. Hapana, wakati unangoja muujiza huo, furahia maisha yako, jipe nafasi, nenda mahala kapumzishe akili yako, nenda mahala kaseme Mungu asante kwa nafasi hii, hata kama kuna changamoto fulani, lakini nina enjoy, lakini nafurahia, maana hautapata muda mwingine wa kusema huu ndio muda sasa nataka ni enjoy. Na matokeo yake mauti itakukuta ukisubiria siku ya kufurahia na hautafurahia. Huwezi kujua wewe muda wako wa kuishi duniani ni muda wa namna gani. Wewe ukinaposema kwamba mpaka ifike muda fulani, mpaka nipate kitu fulani, mpaka niwe kama mtu fulani ndipo nitaenjoy. Je, umetambua mauti itakujia muda gani? Kwa hiyo furahia maisha ulio nayo. Uko kwenye nyumba za uswahilini hapo hapo, uwezo wako wa kulipa kodi ulio nao, furahia maisha yako. Furahia maisha yako hata kama uko kwenye chumba kimoja hakina hata umeme, furahia maisha yako. Hayo ndiyo umepewa duniani. Unapoamka asubuhi, uifurahia asubuhi yako. Ndiyo siku pekee, haitatokea tena. Inapoondoka siku imeondoka. Hayo ndiyo yanaitwa maisha. Unapoamka asubuhi, pamebadilika, hali ya hewa imebadilika, haitajirudia tena. Kwa hiyo ukishindwa kuifurahia hiyo siku, hizo nyakati, huo ujana wako, hakutatokea tena siku za kufurahi mpaka utazeeka. Nataka nikwambie, usisubiri akupe furaha mume wako, tafuta furaha yako mwenyewe. Usisubiri akupe furaha mke wako, tafuta furaha yako mwenyewe. Siku ya kuishi unayoishi ndiyo unatakiwa kutafuta mwenyewe furaha yako. Furahia maisha yako, usitegemee mtu akupe furaha, usitegemee mtu mwingine asababishe furaha yako. Maisha yako hapo hapo ulipo, furahia maisha yako, hautapata muda mwingine wa kufurahi. Ngoja nikwambie jambo moja hapa katikati. Tumepoteza kwa siku moja magwiji wawili, watu maarufu katika dunia hii, wamefariki ghafla. Kuna mwanamuziki mmoja nilikuwa nampenda sana kipindi hicho wa kidunia, anaitwa Spark. Alifanya vizuri, aliimba wimbo mmoja unaitwa Maisha ya Gerezani, amefungwa. Aliimba nadhani na Macd sijui na Tundaman. Kwa alimba akagusa mioyo ya watu, lakini katika hali ya kusikia historia ilivyokuwa, alikaa sebuleni usiku nyumbani, wakati anatafakari, wakati anapambana kufikiria maisha. Nasemekana kwamba alikuwa amejitenga na mke wake, ila anaishi na watoto wake. Kwa hiyo amekaa pale, ghafla mauti ikamkuta pale pale. Juzi tu huyu Spark mwanamuziki hapa ambaye alifanya vizuri sana hapo katikati, mwanamuziki wa kidunia. Kwa hiyo mauti imemkuta na yeye akiwa anafikiria atafanyaje atoke kwenye changamoto, atafanyaje ili afurahi. Mauti imemkuta sebuleni akitazama TV, akiperuzi peruzi, mauti ikamkuta amekaa kwenye sofa. Ndugu zake wanaeleza hakuwa hata anaumwa, ghafla mauti ikamkuta pale pale. Lakini huenda alikuwa anafikiria afanye nini ili afurahie maisha yake hapo baadaye. Lakini nataka nikwambie, mauti inakuja bila taarifa. Kwa hiyo hata wewe ambaye unayesema itakapofika mwezi fulani, nitakaponunua magari, nitakapojenga ile nyumba, ndipo nitafurahia maisha, ndipo nitaenjoy maisha, ndipo nitaburudika, ndipo nitamshukuru Mungu, ndipo nitaanza na mimi kufurahi. Sasa hivi acha nijipe muda nipambane tu. Acha nipambanie watoto, acha nipambanie mume, acha nipambanie ndugu zangu, marafiki zangu, acha nipambanie. Nataka nikwambie, wakati huo unapambana, usizani kwamba watu watakukumbuka kwa namna ulivyokuwa unapambana. Inawezekana Spark amepambania watoto wake sana akajisahau yeye mwenyewe. Inawezekana huyu mwanamuziki alikuwa anafikiria namna gani watoto wake watasurvive kwenda shule. Inawezekana alikuwa anafikiria namna gani huyu mwanamke labda wametengana, namna watu wanavyofikiria. Lakini nataka nikwambie, ukisha kufa watu hawatauona umuhimu wako tena, hawatakumbuka kuona ule muhimu. Wataongea juu juu vitu viwili vitatu, lakini umekufa, ndio umemaliza safari yako.
Unaweza ukajipa umuhimu mkubwa kwa ndugu zako, wewe mwenyewe ukajisahau, ukajipa mzigo mkubwa ya kwamba nihakikishe mpaka ndugu zangu wanakaa sawa sawa, nihakikishe watoto wangu, nihakikishe. No, maisha yako kwanza, thamini maisha yako kwanza, hesabu muda wako kwanza. Hekima ya kuishi ni kujitazama kwanza mwenyewe, furahia mwenyewe. Umeletwa duniani si kwa niaba ya watu wengine tu, ni kwa ajili yako pia. Na ndio maana nakwambia Spark huyu amegusa mioyo ya watu kwa sababu alifanya mziki wake, lakini sasa hivi amezikwa, na anapozikwa historia imeisha. Wengine hawatakukumbuka kwa sababu uliwafanyia hivi. Inawezekana wewe umejitoa sana, lakini hawatakukumbuka. Hata kama utakukumbuka itachukua miezi 2 3, utakuwa umepotea. Lakini je, ulifurahia maisha yako? Ulifurahia maisha yako? Furahia maisha yako. Maisha unayopewa ndio muda unaopewa, siku unayoamka ndio siku ya furaha kwako, ndio siku ya kuenjoy kwako. Usisubiri siku fulani ndio uenjoy. Usisubiri ununue gari ndio uenjoy. Usisubiri uende kwenye nyumba ya kifahari ndio uenjoy. Usisubiri uanze kutazama maisha kama ya wengine wanavyoishi na wewe uje uishi ndio uenjoy. Hapana, wakati unasubiri hayo mambo, wakati unasubiri hayo maisha, furahia maisha uliyopewa. Hayo ndio maisha, maisha yako ndio hayo. Hilo ndio neno linaitwa maisha. Hakuna mzoefu wa kuishi kesho yake. Tunakuwa wazoefu wa kuishi leo yetu. Natuma salamu kwa marehemu watarajiwa, maana hata ninyi hapa, wewe na mimi ni marehemu watarajiwa. Kina Spark wamekufa, wamelala mauti, huenda walijipa matumaini wataenjoy. Wapambania kwanza familia, wapambania kwanza mke wake, apambania kwanza mume wake, apambania kwanza familia. Yeye akajisahau, msongo ukazidi, mawazo yakazidi, mwisho wa siku pressure, moyo ukaenda mbio, ukakosa namna ya kutrendi mle ndani, ukazima na ukafa, ukipambania familia, ukipambania. No, hata kama unapambana, usipambane kupita kiasi ukajidhuru mwenyewe. Furahia kwanza, jipe nafasi kwanza mwenyewe, thamini maisha yako. Nini maisha yako kwanza kabla ya wengine. Hesabu maisha yako kwanza, hesabu siku zako. Hekima ya kwanza ya kuishi ni kujua wewe unautumiaje muda wako hapa duniani. Sikiliza, wakati amekufa Spark, hiyo hiyo siku gwiji mmoja wa filamu za kibongo hapa Tanzania, mzee alikuwa ni mzuri kwa kuigiza filamu hapa Tanzania. Ghafla na yeye tukasikia taarifa amefariki ghafla. Asemekana alianza kujisikia vibaya kidogo, wakamkimbiza hospitali. Huyo mzee alikuwa ni mcheza filamu mzuri, ana uwezo wa kuigiza vizuri na alitambulika kwa umaarufu mzee huyu. Unaweza ukajiuliza, huyu mzee inawezekana na yeye mauti imemkuta, hajaweza kupata muda wa kuenjoy, hajaweza kupata muda wa kufurahia. Inawezekana watoto wake wamekuwa wakubwa, lakini huenda hajapata muda wa kuenjoy, wa kufurahia, na matokeo yake amefanyaje? Akalala mauti. Na leo watu wanalia kwa kupotea kwake, lakini wanaweza kalia ndani ya muda fulani wakasahau. Natuma salamu hizi kwako wewe marehemu, wewe ni marehemu mtarajiwa. Kwa hiyo kaa ukijua masaa uliyopewa kwa siku ya hesabu, hekima, ujue muda fulani nitafanya hiki, muda fulani nitafanya hiki. Usifanye kila kitu, jipe muda wa kujikumbuka kwa siku. Huyu mzee naye amelala mauti, huyu mzee kalala mauti. Alikuwepo mzee mmoja anaitwa Rais John Pombe Magufuli ambaye alipendwa na Watanzania na alijitoa kwa namna alivyoweza kwa kupigania Watanzania. Lakini nini kilitokea? Mauti ikaja mbele yake, na huenda alijisahau yeye, akawatanguliza Watanzania mbele. Ni nani ambaye anayemkumbuka sasa kwa undani na uchungu? Inawezekana imebaki watoto wake, lakini huenda hajapata nafasi ya kupumzika. Muda wake mwingi alijitoa kufikiria kuendesha taifa, alijitoa kuendesha familia yote ya Kitanzania iende katika msingi wa furaha na kizazi kijacho. Alikabidhiwa taifa, lakini huenda alijisahau yeye, hakuthamini maisha yake. Nisikilize nikwambie, muda unapopewa wewe ujue ni marehemu mtarajiwa. Mauti inaweza kunyang'anya zile ndoto zako ghafla, na ukakuta ule muda wako hujautumia vizuri, ukakuta muda wako umeutumia kwa ajili ya kumfikiria mke wako tu, umekuta huo muda wako umefikiria kwa ajili ya kumfikiria yule mchumba wako tu, ukakuta ule muda wako umeutumia kumpa furaha tu labda mzazi wako tu, ukakuta ule muda wako umefikiria muda wako ni mwingi tu kwa watoto wako tu, ukafuka, yani wewe ni mwingi kwa mume wako tu, kwa marafiki zako tu. Yani sikiliza wewe, usijisahau, ni tatizo, ni marehemu mtarajiwa. Kumbuka muda wako wa kuishi, huo unaoishi ndio unamalizika. Kwa hiyo jipe muda wa kufurahi, jipe muda wa kuenjoy. Hata kama yani unapita dhoruba namna gani, lakini unapoona unaamka, enjoy, furahi maisha, usiyafanye kuwa serious. Hesabu muda wako wa kuishi. Kwa rafiki yangu, muda Wa kuishi. Hayo ndiyo maisha yako. Unapoamka asubuhi, tambua huo ndio muda wako wa kuishi. Usianze kusema mpaka ufike sehemu fulani ndio ufurahie. Tenga muda wa kuishi, tenga muda wa kufurahia, tenga muda wa kuenjoy. Acha kusema acha nipambane tu, usijisahau wewe. Tunakufa tungali wadogo. Acha kujibebesha mzigo kwa ajili ya huyo mwanamke. Acha kujibebesha mzigo kwa ajili ya huyo mwanaume. Acha kujibebesha mzigo kwa ajili ya huyo rafiki. Acha kujibebesha mzigo kwa ajili ya hao watu. Fanya kadri ya uwezo wako, lakini usijidhuru mwenyewe, usijidhurumu maisha yako ukawaweka wengine mbele kupita kiasi. Fanya kwa kiasi. Kumbuka ndugu zako kwa kiasi. Kumbuka wazazi wako kwa kiasi. Kumbuka mchungaji wako kwa kiasi. Kumbuka watoto wako kwa kiasi. Kumbuka maisha yako. Watoto wako watakuja kuishi, lakini na wewe unatakiwa kuishi kwa nafasi yako, hata kama umezaa watoto. Usije kujisahau. Mama yako aliishi na wewe unatakiwa kuishi, lakini usaidie kwa kiasi, usijisahau wewe, maana muda huo unaoishi duniani ndio maisha yako umepewa. Kwa hiyo usifikiri kujiweka sana huko mpaka unajisahau wewe, utakuja kuonekana kwamba wewe ndio umefanya sana. Kumbuka umeletwa duniani ufurahi. Furahi kwanza maisha yako, na mtu anapofurahi baraka za Mungu zinakuja. Usiishi maisha ya mateso ya kujitesa peke yako, furahia maisha yako. Waweke watu kipaumbele, lakini usidhulumu nafsi yako ya kuishi. Jipe furaha kwanza na wewe, jipe kipaumbele. Hakuna siku ambayo itafika utasema sasa hapa ndo niishi, sasa hapa ndo haya ndio maisha, sasa hapa ndo nina furaha. Nataka nikwambie kawaida yetu sisi wanadamu sio watu wa kuridhika. Utafika maisha fulani utasema ngoja nifanye hiki. Siku moja nilikuwa najenga nyumba. Kabla sijajenga nyumba nikasema mimi nikipanga nyumba kubwa, chumba kimoja na sebule, nikaweka TV, nikaweka nini, nitaenjoy, nitatazama, nitakuwa naangalia movie pale, naangalia. Akili zilikuwa za hivyo, naweka na nini, nilikuwa najua hivyo. Nikafikia hayo maisha. Baada ya kufikia hayo maisha, nikapanga nyumba nzima, nikapanga nyumba nzima, nikanunua TV na masofa, nikaanza kuishi. Ndani ya siku moja nikaanza kuona vitu vya kawaida, nikaanza kutamani, ninatamani niwe na nyumba, niwe na kiwanja. Kwa hiyo ile ndoto ya kuenjoy kwenye kile chumba kimoja na sebule ikaisha. Nikaona kwamba haitoshi, sikuridhika, furaha haikuwepo. Nikaanza tena kusema ngoja nipate kiwanja, na mwisho wa siku Mungu akanipa neema, nikanunua kiwanja. Nikasema sasa hapo nitatulia, nitaanza kuenjoy kidogo kwa sababu kiwanja ninacho. Kiwanja nikaona kwamba haitoshi, ni bora nitafurahia sana maisha, nitaenjoy nikinunua, nikijenga nyumba yangu. Mungu akasaidia, nikajenga nyumba ya kwanza. Nikasema nitafurahi kama nikikaa kwenye nyumba yangu mwenyewe, nikaitwa baba mwenye nyumba katika dunia hii, nitaenjoy hapa sasa, nitapumzika na nitaanza sasa kula maisha, nitaanza kufurahia maisha yangu. Mungu akanisaidia, ile nyumba ikaisha. Lakini cha ajabu, nyumba imeisha, ninaona kitu cha kawaida. Ninasema bora nikipata tena hela ndio nitaenjoy, nitafurahi, nijenge nyumba ya pili, huenda hapo sasa ndio nitatulia. Angalia, swala lilianzia kwenye kujenga, kupata chumba kimoja na sebule na kuenjoy, lakini likaisha. Ikafika hatua nikajenga nyumba ya pili. Nikasema sasa hapo ndipo sitajenga kabisa, nitatulia, nitaenjoy. Mungu akajalia ile nyumba ya pili nikajenga, lakini ile furaha ya kusema nitaenjoy ikawa haipo tena. Nikasema nikifanya hiki sasa ndio nitafurahi. Nyumba ya tatu, nasema nitajenga nyumba ya tatu sasa, hapo sasa nitakaa sasa nianze kufurahia maisha yangu. Nimejenga nyumba ya tatu, lakini hakuna siku ambayo nasema nimemaliza nyumba sasa ni enjoy nyumba ya tatu, ninamiliki nyumba tatu. Nikajenga nyumba ya nne. Nasema sasa hapa ndo nitatulia, nitaanza kuenjoy maisha yangu, lakini hakuna siku ambapo nimesema sasa kwamba hapa ndio sasa na enjoy, haya ndio maisha. Moyo wangu unasema inatakiwa ili ni enjoy, natakiwa niwe na gari nzuri sasa, niwe na gari nzuri ya kutembea. Stress ni gari nzuri, stress ni gari nzuri. Ndio maana nimekuambia kwa mwanadamu hakuna siku ambapo utasema haya ndiyo maisha, lakini hekima ni kwamba ni kufurahia nafasi ulionayo hata kama una uhitaji bado. Maana yake umeanza kufurahia chumba kimoja na sebule, umepanga chumba, Mungu amekusaidia. Ukazani kwamba ukitoka hapo ndipo furaha ya maisha ndio utafurahia. Nisikilize rafiki yangu, unaweza ukayapata yote hayo, lakini siku ya kufurahia ikakatishwa na uhai, kama walivyokufa wengine. Ndoto zao zimezikwa wakiwa na matumaini kwamba kuna siku wataenjoy. Nataka nikwambie rafiki yangu, enjoy maisha yako, furahia maisha yako. Hakuna siku ambayo utakayofurahi.
Haya ndiyo masaa ya kufurahi. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo. Amen. Unaweza ukatuma sadaka yako kupitia namba hiyo ya simu kama umebarikiwa na somo hili. Mungu akupe neema, Mungu akupe ufahamu wa kufurahia maisha. Hekima ni kutumia masaa vizuri. Nini upaswi kufanya, wakati gani ufanye nini, muda gani ufanye nini. Hesabu muda wako vizuri. Hekima ya kujua namna ya kuutumia muda katika dunia hii, usije ukadhulumu maisha yako. Ishi kwa furaha, enjoy maisha yako. Nikutakie neema na baraka za Yesu Kristo Nazareth. Amen. Asante.